Yo, mambo vipi? Jina langu naitwa Malunde, kwenye YouTube pale natumia Malunde Tech. Ni video director au unaweza kuniita editor. Kwanza kabisa tutageukia kwenye kompyuta yetu kwa ajili ya kuandaa project yetu nzima kwenye sequence yetu, namaanisha kwenye uwanja wa Adobe Premiere Pro. Tunaenda kufungua sequence yetu kama hivi. Italodi kama hivi. Tutaenda new, tutaandika jina la project inaitwa Safari episode 2. Kisha tutaenda kwenye neno lililoandikwa create. Tukishaandika create, uwanja wetu utakuja kama hivi. Hapa ni kwa ajili ya kuweka zile media zetu, yani zile project ambazo tumeshoot tukiwa location, na huu hapa ni uwanja ambao tutakuwa tunaendelea kufanyia kazi. Kwa sababu project yetu tunataka tuifanyie mabadiliko makubwa tofauti na vile awali jinsi tulivyokuwa tumefanya, tunataka tufanye kidogo professional. Basi tutaenda kuandaa picha za washiriki wa tamthilia yetu ili ziweze kupita kabla ya kuendelea kuedit sini zao. Hii ndio sequence yetu. Sasa tunaenda kuweka project zetu ambazo tunahitaji kuziedit ili tuweze kupata video ambayo ni cinematic kwa kutumia programu ya Adobe Premiere Pro. Kwanza kabisa, kabla ya chochote, inatakiwa tuende kwenye project tujue wapi tumezisave. Tuta hide programu yetu, tutaenda kwenye desktop. Desktop yangu kama hivi ambavyo unaiona. Nitatafuta project zangu nimeziandika kwa jina la Safari. Safari, yes, nimeona Safari, Safari 1, Safari 2. Kwa hiyo sasa nitazimark zote, then nitaipeleka moja kwa moja kwenye sequence yangu hapa. Nitaenda nitadrag mpaka sehemu ya project. Okay. Baada ya kudrag video zangu nita hide tena, nitaenda kwenye download. Kuna video ambayo nilidownload ambayo nahitaji kuiupload hapo ili iweze kuleta maana. Nitaenda nitaitafuta, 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 naenda nitaipata. Hii hapa inaitwa copyright, no copyright video background green screen. Okay, tutaichukua pia tutaipeleka kwenye sequence yetu moja kwa moja, pia tutaidrag mpaka hapa. Kisha tutarudi tena tutaangalia soundtrack, tutaangalia soundtrack hii pia tutaidrag. Ipo kwenye mfumo wa AVI, kwa hiyo inasema not support. Okay. Baada ya kudrag sasa tutarudi kwenye programu yetu ya Adobe Premiere Pro, tutafungua na tuta export hiyo project. Namaanisha tutaweza kuexport hii background ambayo no copyright itakuwa inaonyesha kama hivi. Tukishafanya hivyo, basi tutaenda kutafuta picha zetu ambazo tunahitaji ziwe zinapita kwa hapa juu ili video yetu iweze kuongeza mvuto na iwe cinematic zaidi ya awali ilivyokuwepo. Tutadrag hivi, nitaenda kwenye, nita pause video, nitaenda nitadrag hii Hiyo project nzima. Nitaangalia picha nimeandikaje, nimeandika wasanii picha. Nitafungua kujiridhisha kama picha zenyewe ni hizi sahihi. Picha ambazo nazihitaji kuzitumia ni hizi. Hizi picha nilishaziandaa, maana yake nilishazitoa background before. Nishaziandaa, nishazitoa background hizo picha zote ambazo nahitaji kuzitumia. Nitamark, nitabonyeza hii ya mwisho, nitabonyeza control mpaka kwenye Halima. Baada ya kudragi, baada ya kumark hizi picha zetu, tutazidragi pia, tutapeleka kwenye sequence yetu ili ziwe miongoni mwa vitu ambavyo tutaendelea kuviedit. Sawa, zitakuja kama hapa. Kisha kuja kama hapa, tutaangalia picha ya kwanza itakuwa ya mhusika mkuu, manake ni tabasamu, picha yake ni hii. Nitaenda nitaidragi moja kwa moja kwenye sequence hapo, nitaiweka ya kwanza kabisa, alafu nita zoom hii sequence yangu kwa ajili ya kuona kwa uzuri project ambayo nimeidragi kwa hapo kwenye sequence yangu. Maana yake tafsiri yake itakuwa kama hivi, yani picha yake itaonekana hapa juu kwenye video, lakini sasa haijakaa unyama zaidi. Nitaibonyeza hii picha, nataka ikae sawa sawa kama ambavyo imekaa huku, imekaa upande huu wa kuangalia project kabla ya kuendelea kuedit. Nitabonyeza hii picha, nitaenda kwenye window, nitaweka tick kwenye effect control, nitaenda nitaweka tick effect kabisa, ili baadaye ninapotaka kuweka effect zetu tusiwe na changamoto. Audio mixer nitaweka tiki pia, nitaenda ku essential graphics kwa ajili ya kuweka template, yani yale maneno. Pia numeric color nitaweka hapo. Sawa, tunaenda kwenye project yetu. Lengo letu kubwa ilikuwa ni control effect kama nilivyokuambia hapo awali. Nitaenda nitagusa picha yangu, nitangoja ni drag hivi ili iwe inaonyesha kwa ukubwa hichi kioo chetu kwa ajili ya kuangalia project ambayo tunaendelea kuiedit. Nitaenda hapo, nita double click hiyo picha, alafu nitakuza namna hii. Nikishakuza namna hii, nitaseti mahali ambayo itaonekana vizuri zaidi. Sawa. Maana yake sasa hii picha itakuwa inaonekanaje? Sasa tuta play tuangalie ni namna gani ambavyo imekuwa. Hivi ndivyo ambavyo imekuwa. Kwa tutafanyeje ili ionekane unyama zaidi? Tufanye nini ili ionekane unyama zaidi? Tutarudi hapa mwanzoni, tutakliki picha yetu, tutaweka kasa yetu hapo mwisho, alafu tutaenda apply default transition. Tunaweka ile transition ya kawaida ili movie picha yetu inavyoanza inaanza kiunyamwezi kama hivyo, alafu iwe inaondoka kinyamwezi, inakuja picha nyingine. Sasa tunafanyeje ili kuongeza mvuto? Tumesema tunataka tupitishe majina ya wasanii. Kwa hiyo baada ya hapo, kinachofuata tutaenda kwenye kasa yetu, kwenye type tool, Hii tool kwa ajili ya kuandikia. Tutaandika jina la msanii kama huyu ambaye picha yake inapita hapa, anaitwa Tabasamu. Tutaandika Tabasamu. Tukishamaliza tutaiacha ipite hivi, ipite hivi ili iongeze mvuto. Acha tutafute template ambayo itakuwa ni nzuri zaidi ya hii. Sasa tutaenda essential, tutaenda kwenye new point, tutaenda kwenye essential, tutaenda kwenye text, no, tutaenda kwenye essential, tutaenda kwenye browser. Kwenye browser hapa tutaona local template, tutaona na library. Sasa sisi tunahitaji kuweka template zetu, tutabonyeza hapo chini hapo unapoona hapo kunapeleka kasa yangu, tutabonyeza hapo kwa sababu kwenye desktop yangu kuna template ambazo niliziandaa kabla, nahitaji kuzitumia. Nitaenda kwenye moja kwa moja, nilichukua kwa director mwenzangu hapo, anaitwa Director Wezo, pia anatoa mafunzo YouTube pale. Tutaenda tutafungua essential panel file, tutaangalia hapo hizi, tutamark control A, inakataa sema tuweke moja moja, inakataa. Tuweke kwa pamoja, inakataa, inakubali kuweka kwa moja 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 moja, na hisi tutachelewa sana, itatuchelewesha sana. Tujaribu kuweka sequence yetu ndogo hapo, tuangalie tukiweka yote itakuwaje. Kwa hiyo panel hapo jaribu kuweka hivi tuone inakuwa kama kawaida. Zimekaa. Tulivyoweka hapo zote zimekaa. Tuta back tena, tutaenda namba 2, tuta drag zote hapo, tutaenda namba 3, tuta drag zote hapo, tutaenda namba 4, tuna drag zote hapo, tunaenda namba 5, tuta drag yote hapo, tutaenda namba 6, tuta mark zote na tuna drag hapo, tunaenda namba 7, tuna mark all and then tuna drag hapo, tunaenda namba 8, tuta drag all and then tuna mark and then tuna drop hapo. Hizi zingine ni motion graphics, tutakuja kuelezana hapo mbele. Baada ya hapo sasa tutaenda tutaifuta hii ambayo ipo hapa ambayo tabasamu, tunataka tuweke ambayo itakuwa ni cinematic. Shuka, tutajaribu kuidrop hii ambayo tunaiona hapa. Drop hapo kwenye sequence ili tuone ni namna gani ambavyo itakuwa inaleta mvuto pia. Bonyeza okay, alafu tutajibu kuplay.
Itakuwa inakuja hivi. Okay. Hiyo sijaipenda kwa sababu ina kiboksi na mimi nahitaji kuweka vyumba. Kwa hiyo nita delete, then nitarudi tena hapo nitachagua ambayo haina vyumba vyumba. Then nitaidrag hiyo. Hiyo pia sijaipenda kwa sababu ina mstari na mimi nahitaji ambayo haina mstari. Nitabonyeza Control Z kwa ajili ya ku back, then nitachagua hiyo creative. Okay, hii nimeipenda, nitaidrag, nitaiweka sawa pamoja na picha yangu ili zisiwe zinaachana. Kwa hiyo baada ya hapo nitaenda nitaandika jina la msanii anaitwa Tabasamu. Nikishachagua Tabasamu, nitarudi nyuma kwa ajili ya kuangalia ni namna gani itakuwa inaleta. Naona itakuwa inaleta hivyo. Kwa hiyo sasa nitafanyaje ili neno ili font isiwe kubwa namna hii? Nitaibonyeza hapo then nitaiscale ili iwe ndogo kama hivi. Baada ya hapo nitaidrag kwa hapa mwisho, nitairudisha hapa mwisho, nitairudisha hapa mwisho. Okay. Baada ya kuirudisha hapa mwisho, nitaiangalia ni namna inavyotoa picha yake. Umeona jinsi gani ilivyokuwa unyama. Baada ya kujiridhisha namna gani umepanga picha zako vizuri na namna inavyopitisha majina kama unavyotaka, utaendelea kupanga picha zako zote mpaka pale ambapo utakapomaliza ili uendelee kuedit series yetu. Kwa hiyo nitaenda kwenye edit, nitaenda kwenye project hapo, picha ya pili nita drop ya huyu binti anaitwa hapo, nitaikuza ya pili, nitakuza, nitabonyeza alt then nita drop hapa ile font. Kisha drop hapo, nitaenda kuedit jina la huyu msichana. Nitaenda kwenye script ya scene ambayo niliandikiwa, nitalitafuta jina lake. Huyu anaitwa nani? Anaitwa Faudhia. Basi nitaandika jina lake, anaitwa Faudhia. Faudhia. Rudisha hapa. Baada ya kutoka picha yake inaonekana Faudhia. Picha ya tatu itaenda itaonekana ambayo hii nimeweka jina la mwenyekiti. Nitaidrop hapo, kisha idrop hapo, nitaizoom picha ya mwenyekiti. Nikishaizoom nitasogeza hii title hapo kwa mwenyekiti, Nitaangalia jina lake pia anaitwa nani. Jina lake anaitwa Ramadhani Mkaidi, lakini director alisema niandike jina la Mkaidi. Mkaidi. Nikishaandika Mkaidi, nitaenda nitadrag tena picha nyingine, picha ambayo nafikiri nilikosa solution yake ya huyu mwanadada anaitwa Murhati. Nilikosa picha ambayo tungeiweka kwa uzuri zaidi ya hii, maana yake mawasiliano kidogo tumeshindwa kupata picha ambayo anapiga kwa uzuri, sio kama hii. Weka hapo, then nitabonyeza Control Alt, nitaidrag tena hapo, nitaandika Murhati, naitwa Murhati. Tukienda tukiangalia hapo, inapita kwa jina la Murhati. Okay, baada ya hapo tunaenda tena picha nyingine, tunafanya wa kiume wa kike, wa kiume wa kike, wa kiume wa kike. Baada ya kumaliza picha ya Murhati, tutaenda tutadrag picha ya Mateo aka MC Kutaja, anatumia jina la MC Kutaja msanii wetu. Nita drag hapo, nitaiseti hapo, nitaikuza picha yake kwa ajili ya namna ya kuipendezesha, hapa kwenye sequence yetu. Nitaibonyeza Control Alt, nikishatoa Control Alt nitaandika MT Kutaja, andika MT Kutaja. Nikishaandika MT Kutaja hapo, nitaenda kuichagua picha ya mwanamke mwingine ambayo ya mama nitaikuza kidogo hapo, nitakuja kudrag hii font, nitaweka hapo. Hiyo inaitwa, director alisema niandike Mamkali, nitaandika Mamkali sababu hii kidogo imekaa mwisho, kwa hiyo nitaenda kuisogeza kidogo huku, nitaisogeza mpaka hapo na itakuwa inaonekana hivi Kali. Baadaye nitakuja nitafuatia msanii anaitwa Munde. Nitaidrag hapo picha yake, nitaileta hapo fonti yake.
Unaona inaleta mawenge kidogo hapo, kwa sababu ilibidi nianze picha. Drag hapo mwisho, kwa sababu picha yake inageukia kwa huko, basi fonti yake nitaweka tofauti na namna ambayo nimeweka kwa wenzake. Nitaileta mpaka hapo, nitaiandika Mbumunde. Mbumunde, Mbumunde, and then nitasogeza sequence kwa ajili ya kupata uwanja mpana zaidi kwenye kuedit hapo. Sequence yangu nitaisogeza kidogo. Ikishatoka huyo tena nitatafuta picha ya msanii wa kike. Msanii wa kike hapo kuna huyu hapa naitwa Halima. Halima kuja naye amegeukia huko kama ambavyo Mbumunde amegeuka. Picha yake nitaiweka hapa mwisho kwa uzuri kabisa, then nita drag hapa mwisho, nitaipeleka hapa. Nikishaipeleka hapo, nitaiangalia hivi, nitakaa hapa, nitabadilisha jina kwa sababu ukiwa una drag unaitolea copy, una duplicate wanasema. Kwa hiyo nitaandika jina lake, huyu anaitwa Halima. Kishaandika Halima hapo, kwa sababu fonti yake ni fupi zaidi huyu, basi nitaenda kuisogeza kidogo huku mwishoni hapo, nitaisogeza kwa hapo. Baada ya kusogeza Halima, nitakuja nitasogeza Mkali, nitasogeza hii picha ya jamaa anaitwa Mkali. Naye nilikosa picha ambayo ina position nzuri kabisa ya kamera, nikaamua kuikata hiyo na kuendelea kuitumia ili mambo yasiwe mengi, kwa sababu picha yake hii imegeukia huku, basi ambayo nita fonti yake ambayo nitakopi nitaitafuta ambayo inakaa upande huu, maana yake itakuwa kama hivi, ila yeye nitamwandikia Mkali. Mkali, Mkali. Picha ya mwisho kabisa, picha ya mwisho kabisa ni hii ya mwanamke. Hii ya mwanamke nitaiweka hapo, drag hapo, kwa sababu imepigwa kwa kupinda kidogo, nitairudisha hivi, nitaikuza hivi. Nikishaikuza hapo, nita drag hiyo font, nitaiweka hapo, nitaandika Mwaila. Mwaila. Hapo nitakuwa nimemaliza kuzi edit picha zangu zote kabisa. Picha zangu zitakuwa hapo, kwa sababu hii Hii background ni ndefu, basi nitaipunguza ili ije hapa ikae sawa sawa na hizi picha namna ambayo imekaa. Nitasogeza hapo kidogo, nitasogeza kidogo hapo, nitasogeza mpaka hapo mwisho. Nikishasogeza hapo mwisho, nitasogeza sequence yetu kidogo. Nikishasogeza hapo mwisho, nitaziwekea transition ambazo zitakuwa zinaleta cinematic kwenye hatua ya kubadilika badilika. Manake nitaweka transition hapo, nitaweka transition hapo, na nitaziongezea sekunde, manake baada ya moja nitaweka sekunde 2 ili iwe cinematic zaidi. Hapo ndipo itakuwa hivyo, itakuwa inaonekana kwa mpangilio huo. Unaonaje ni jinsi gani inavyokuwa cinematic zaidi? Tunarudisha hapo. Hii imebadilika fast sana na kitu ambacho acha tuache hapo kwenye moja. Hizi zingine acha tuache kwenye moja, ile moja ndio tunaiacha pale kwenye mbili. Nita apply hapo, nita apply transition kote hapo, nita apply, nita apply, nita apply, nita apply, nita apply. Hapo tunakuwa tumemaliza, tunawekea transition kubwa. Hapo tunakuwa tumemaliza, tunawekea transition kubwa kwa ajili ya kuonyesha motion graphics yetu imekaa sawa.
Ah, mzee Simba. Nimegongwa. Nimegongwa.
Na hivi ndio namna motion graphics yetu inavyoonekana kabla ya movie kuanza. Maana yake washiriki wote utawaona kwenye picha zao pamoja na majina yao. Kwa kazi yoyote ya edit, either motion graphics au video yoyote ya challenge, tamthilia, niite, naweza kuja kushutia kwa gharama nafuu kabisa, sina bei, kwa sababu nahitaji, hata mimi nahitaji kuendelea kujifunza vitu vingi zaidi. Kwa hiyo nitakusaidia pia na wewe utanisaidia chochote kitu, sina bei. Namba zangu za simu 0688695219. Asanteni kwa kunisikiliza. Tukutane kwenye season 2, namna ambavyo ninavyoanza kuiedit series yetu episode ya pili. Asanteni sana.